Nataka tuendelee kwa ajili ya muda, naona muda umesonga kidogo, ama umetupa kisogo. Wanasema muda umetupa kisogo, muda haupo pamoja nasi. So kwa sababu ya muda nataka tuende tu. Ni mwendelezo, ni mwendelezo. Hii ni somo refu. Unajua nakuanga na masomo mengi sana ambayo nimeweka pending, lakini najaribu nisonga songeshe hii, at least niweke mahali, niachie mahali, hata kama itaachiwa ifike mahali ambapo itakuwa iko sawa. Hii ni fundisho mojawapo ambalo ni muhimu sana kwetu, maana somo la namna ya kutafuta kanisa ndio tunaendelea nayo. I think itakuwa part 4 if I'm not wrong. Kama ulikuwa unaandika, I think you will confirm, but I'm sure today tunaendelea na volume 4, sehemu ya 4 ya namna ya kutafuta kanisa. Kwa nini niseme hili ni somo muhimu kwetu, haswa waamini na hata wale ambao bado wanazidi kupokea na kukuja kwa Kristo na kupokea uzima huu ni muhimu zaidi, itakuwa ni series muhimu zaidi kwao, kwetu zote, wale ambao wanapokea saa hii na wale ambao pia walikwisha pokea jambo hili, linakuwa ni sehemu ya muhimu zaidi katika maisha yetu kuweza kulifahamu namna ya kutafuta kanisa. Maana unakuta kwamba unafika watu wanasema, unakuta kuna mtu anasema kwamba yeye amefika mahali kwamba ana kanisa, yaani ana kanisa ulimwenguni hapa ama duniani hapa ama mahali, kwa mfano hapa nchini Kenya mimi sina kanisa ambalo naweza kushiriki. Kisha na maana kanisa limekuwa tapeli. Unasikia, nimekuwa nikiongea na mtu na nashukuru Baba, maana mtu ambaye niliongea na yeye aliruhusu nikuwe na nafasi na yeye, so atenge muda then tukae. Akaniambia kwamba amekuwa affected sana na makanisa na amezunguka kidogo, na ikafikia mahali kwamba yeye akaamua kurelax kwa nyumba, kama ni movie anawatch, kama ni mpira anawatch, na at the end of the day anakuwa sawa. Kisha na maana amesumbuana na wachungaji sana. So shida ni kama unasumbuana na wachungaji, maana umeenda kanisa hili ukatoka, ukaenda ile ukatoka, ukaenda ile ukatoka, shida ni wewe ama ni kanisa?
Ni wewe.
Kuna uwezekano shida ni wewe. In fact kuna uwezekano kanisa ni the other thing. Kwa sababu kwa nini niseme ni wewe? Unatafuta nini kwa hiyo makanisa?
Na kanisa linaendelea na wewe ndio uendelee.
Yes. Maana kanisa linaendelea. Maana mtu akisema nimeenda kanisa kama 4 3, nikishindwa kukaa mahali pale tunakorofishana na uongozi mahali pale ama na mchungaji, swali la kwanza unafaa ulize mtu huyo anaenda kutafuta nini kwa ile kanisa? Ni nini haswa anatafuta makanisani? Maana obvious kama kuna kitu ambacho unatafuta na unajua ni nini ambacho unatafuta, hakuna siku ambayo utakuja kukorofishana na uongozi wa kanisa ama mchungaji. Lakini shida ni kwamba watu wanaenda kanisa wakiwa na lengo mahususi kando na injili ya Kristo ama kando na ukuaji wao wa kiroho. Anaenda akiwa na masuala yake, kwa mfano kama tamaa zake za kawaida. Mfano huyu mtu anataka uongozi, mfano huyu mtu anaenda kanisani akitafuta uongozi kwa mfano. So the moment akikosa uongozi kanisa la mahali ambapo atashiriki, obviously kuna uwezekano atakorofishana na wale watu. Maana haja zake asijafanya nini? Asijahudumiwa, haja zake asijashughulikiwa. Hivyo basi itabidi mtu ajiondoe ama ajitoe, aende mahali kwingine. Kuna mwingine naye ataenda kanisani akitaka kwamba akue kipaumbele, awekwe kipaumbele, arecogniziwe viwango tofauti. Na kuna viwango fulani huyo mtu anataka akuwe recognized, kwamba kanisa mzima ama maybe uongozi mzima ama mchungaji wa mahali pale anataka amrecognize zaidi. So unakuta kwamba huyo mtu anapokosa kile ambacho alikuwa anatarajia, obvious kuna uwezekano huyo mtu ajitoe. So inabidi, kwa nini nasema ni kitu cha muhimu na ni somo la muhimu kujifunza kama waamini na hata wale ambao pia wanaungana na jamii Ya Mungu ni jambo muhimu, ili kwamba unajua namna ya kutafuta. Kwa nini nitafute kanisa? Tuliona hata ni kwa nini tunatafuta kanisa, na tunaendelea tu kuimarika zaidi katika somo hili, maana by the way nimekutana na watu sana, kila mtu nasikia mimi kanisa siku hizi imenishinda. Kanisa zikakushinda aje jamani? Kwa nini sikushinde? Maana sikia hii wachungaji siku hizi hawaeleweki. Kwa nini unataka kutafuta wachungaji? Kueleweka aje kwanza? Unataka waeleweke aje? Haya. So ni somo ni part. Si kwamba hayo mengine hayana muhimu, lakini nasema ni muhimu maana baada ya kuokoka mtu anahitaji kuwa na jamii. Yaani kuwa na jamii ambalo ambayo anajiunganisha nayo, anashikamana nayo. So na the moment that mtu ako katika hiyo kiwango kwamba yeye ajui kwa nini anatafuta kanisa, obvious huyo mtu ata end up without a family. Ata end up without watu ambao, without ndugu. Mtu anahitaji ndugu, anahitaji wazazi, anahitaji familia baada ya kuokoka, ili kwamba aweze kukuzwa, aweze kuelekezwa na kuhimizwa, na zaidi ya yote apokee, aweze kukua, kupata kupokea ukuaji wa kiroho katika maisha yake ya wokovu. So tukaona kwamba kuna mambo ambayo tuliongelea mahali ambapo tuliachia siku hiyo ama siku ambayo iliisha ama kwa sehemu ambayo tulimaliza, tukaona kwamba Paulo alikuwa anafanya follow up kwa kile ambacho alikuwa amefundisha. Tunaona kwamba ni muhimu wakati ambapo umefundisha ama unafundisha ujaribu kufanya follow up kwa kile ambacho unafundisha watu, uone kama wako sawa. Maana tuliona tukasoma wa Filipi ile sijui ni ilikuwa wa Ephesians, sorry, Ephesians 1:17, anawaambia kwamba amekuwa akiwaombea kwamba wapewe roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. So tukaona hiyo ndio maombi yalikuwa ya Paulo, kwamba alikuwa anawaombea kwamba wapewe ama wapokee roho ya hekima katika kumjua Kristo, kumjua yeye ambaye ni Kristo. Maana kama una hekima ya kumjua, kwa nini anasema mambo ya hekima? Maana unakuta kwamba watu wengi wanaenda makanisani ama anaenda kanisa la mahali bila hekima ya kumjua ama bila hekima ya Mungu ndani yake ya kumjua. So anaenda akiwa na hekima ingine ya kujua vitu zingine kando na kumjua Mungu. So anaenda hapo akiwa amechanganyikiwa, na the end of the day unakuta kwamba ameacha hata kuenda katika ushirika. So unapookoka tukaona kwamba lazima uone unakuwa kiroho. Maana that is hiyo ni kitu ambacho unapookoka tu, usikae tu miaka 2, miaka 3, miaka 5 uko pale pale, usemi kwa roho, yani ujue hata kama uko na roho, ujue hata ni nini Kristo alifanya, yani uko tu miaka 5 kabisa unakuta mtu hata si kwamba hata hawezi, yani hajafika, maana anaona kana kwamba kuna kiwango tu anaendelea, anaye ni koro, asemi koro, yani afurahi koro, ajui hata kama amepokea huyo roho, ajui hata ni nini Kristo amefanya, ajui hata Kristo mwenyewe, ajui hata wokovu kama alio nao ni ako na uhakika nao. Tunakujia anasema miaka 5, miaka 6, mtu anasema sijui hata kama Mungu hata akikuja leo kama naweza enda ama nitaachwa. Niko tu, akitaka ananichukua, akitaka wala ndinguni. So unakuta
Anasema Mungu, ukimuuliza mbinguni unaingia, anasema Mungu ndiye basi.
Mungu ndiye anajua. Sasa ukuta mtu kama huyo akui kabisa. Yaani mtu ako na miaka karibu 7, 8, 9, karibu 10 naelekea 10. Maana kuna wengine, unajua by the miaka imesonga. Kuna mtu aliokoka 2000. 2000, unajua kuna 22 years. Lakini unakuta huyo mtu anaona kama ameokoka jana. By the way, na unaenda mbinguni. Ndugu, acha nikwambie, mambo ya Mungu ni mambo ya siri sana na ni mambo magumu. So mambo ya Mungu, Mungu ndiye anajua kama nitaenda ama sitaenda. So unakuta mtu akui jameni. Na ako kanisani, akosi kanisa miaka 22, just imagine. Yaani najaribu kusema hivyo maana kuna wengine hata waliokuwa 90s hata kabla tuzaliwe wengine. Lakini hata leo hii anasema anangojea Mungu, Mungu yuko karibuni. Just imagine mtu aliokoka 1991, that is almost 31 years, lakini anasema hivi karibuni Kristo anaja.
Na akiokokea
Alikuwa ameambiwa hivi karibuni.
Alikuwa ameambiwa hivi karibuni.
Akiokokea pia alikuwa anaambiwa soon. Sasa ako na miaka 30 akiwa wokovu ni soon. Ai, soon hii naye soon iko na anaelewaje soon? Sasa wanashikilia ile ile ya Yakobo ndio anasema ni Petro. Petro anasema kwamba siku moja kwa Mungu ni kama siku 1000. So yeye anashikilia hizo. Lakini ni sawa hata tuseme ni siku moja ni miaka 1000. Lakini acha tu, ni sawa tu. Hiyo ni kukosa ukuaji, ni kukosa ukuaji. So unahitaji uende kanisa mahali ambapo unapokea ukuaji wa kiroho. Haleluya. Mahali ambapo unaona haukuzwi katika roho ama kwa kile ambacho umepokea yani katika ukuaji wa roho, wa kiroho kwako, kwa maisha yako, that is not the church to follow him. Tukaona kwamba waamini hawana changamoto nyingine ila wako na changamoto ya ufahamu, sio ya imani. Maana imani kwao ni kamili. Haleluya. So ukiangalia hapo issue kubwa hapo ya hiyo Waefeso anapozungumza na wao haikuwa imani, maana anazungumza na watu ambao already wako katika Kristo. Haleluya. Anazungumza na watu ambao already wamekwisha pokea wokovu, wamekwisha pokea uzima, wamekwisha pokea imani kwa Kristo, imani iliyo katika Kristo. So na hata ukisoma hiyo Waefeso pia 3:19. So tukaona kwamba ni maarifa. Mtu asipokuwa na maarifa ya Mungu hawezi, yani sahihi, hawezi kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Maana the moment that hauna maarifa timilifu ya Mungu, kama una maarifa timilifu ya Mungu hawezi ukatimilika katika utimilifu wote wa Mungu. Na maana gani? Si katika wokovu. Katika wokovu umetimilika. Lakini unakuta kwamba wale watu ambao wako na wasiwasi kwamba they can miss heaven, hawana utimilifu wote wa Mungu. That's what I mean. Lakini kwa mawazo yao ama kwa ufahamu wao wanaona kana kama watamiss, lakini hawatamiss. Sasa najaribu kuambia kwamba hamtamiss heaven. Hiyo hofu ondoa. Unakuta kwamba mtu ako ameokoka lakini ako na wasiwasi kama Mungu anaweza muangamiza. Najaribu kuambia kwamba whatever you are doing, God cannot destroy you. So hajafikia katika utimilifu wote wa Mungu. Kwa hivyo sasa ukiangalia hapo tukaona kwamba ni issue ni maarifa. Issue kubwa pale ama shida kubwa pale ilikuwa maarifa ya kujua. So tuendelee tuone zaidi, tuendelee tuone zaidi. Think ni sehemu ya 4, part 4. Mwamini asipokuwa kiroho hawezi kuwa na matunda. So mwamini asipokuwa kiroho hawezi kuwa na matunda. Matunda gani? Yeah. Kuna mwingine atasema hapa, aanze kukuambia tofauti. Aanze kukuambia ukiona hata hujafika kiwango utoi fungu kamili, ujue hujakuwa kiroho. Yaani ujue hujaanza kupokea kuzaa matunda. Anaona yaani unachukua kisehemu kimoja alafu unaacha kingine kama Anania na Safira. Anakuambia hujaanza kuzaa matunda. Lakini si matunda ambayo tunazungumza. Hawezi kuzaa matunda. Matunda gani? Maana akiwa amekuwa kiroho ataanza kuzaa matunda, kwamba matunda haya ni katika kile ambacho anaona wenza, anakuwa anahudumia wenzake, anakuwa anaishi kwamba wakati ambapo mtu ako maybe chini ama mtu hajaokoka akakuwa na hiyo upendo, yaani ile upendo wa kina. Unakuta kwamba mtu anaokoka leo anaanza kusema mimi nataka kuenda mbinguni. Unaenda mbinguni alafu wengine waache wapi? Sio mtu hana matunda, maana unahitaji kuzaa matunda katika pendo. Maana upendo wa Mungu unapookoka, tunasema kwamba mwamini asipokuwa kiroho hawezi kuwa na matunda. Matunda haya yanaonekana wakati ambapo unahurumia wengine, uko na ile kiu ya wengine waokoke, wapokee uzima. Hebu niambie, umeokoka leo na unataka kuenda mbinguni. Na ikiwa wale ambao waliokoka mbele yako nao walitaka kwenda mbinguni, ungeokoka lini? Sio, jiulize hiyo. So hawezi kuwa na matunda ya ambayo ndio matunda nazungumzia. Ataishi nje na uhalisia wake. Huyo mtu ataishi nje na uhalisia wake. He will live outside his status. So, ataishi huyo mtu ataishi nje na uhalisia wake. Ataishi kama mtu wa kawaida tu. Ataishi kama mtu wa kawaida tu. Mtu wa kawaida ni pale ambapo si Si kwamba ukawaida huu usichukulie kwa namna nyingine kwamba ni ukawaida tofauti hapo. Ninaposema you will live like a normal person, haina maana kwamba mtu ambaye ameokoka ama amekuwa kiroho si normal. Si normal kama wale wengine. Unormal huu ama ukawaida huu ni katika mwenendo, katika ufahamu, katika maarifa ya Kristo. Haleluya. Unakuta kwamba mtu ameokoka lakini anaishi the same na mtu hajaokoka. Yaani anawaza the same na mtu hajaokoka. Anafahamu the same na mtu anaokoka. Mfano, kwa nini nasema utakuwa normal, utaishi nje na uhalisia wako. Unakuta mtu ambaye ameokoka ni mchungaji ama ni mtumishi ama ni whatever, anasema kitu ambacho hata mtu hajaokoka anasema. Mfano, unakuta kwa sababu ya hali vile ilivyo, mfano, anaona vile ambavyo kuna ukame, anaanza kutabiri njaa. The same case, mtu ambaye hajaokoka hata yeye anaona njaa kwa sababu kuna ukame. So hamna tofauti. Unaangalia, yes, kuna ukame, hakujanyesha, hakuna mazao, watu hawajavuna. So obvious, hata kama wewe ni mtu, hata mjinga, si anajua kutakuwa na ukame. So unakuta mtu anasema amepewa ujumbe na Mungu kwamba kutakuwa na njaa. Na already tushaona kuna dalili ya njaa maana kuna ukame. So huyo mtu anaishi the same. Anaona vile temperature iko, maybe mfano kama wakati wa election. Anaweza kuongea vitu kwamba naona damu ikimwagika. Hata mtu ambaye hajaokoka pia hata yeye anaona damu ikimwagika. Si wewe pekee unaona. So usianze kusema mambo na Mungu, maana ni katika hali ambayo wanaangalia. So hiyo ndio ndomo, hiyo ndio wanajaribu kusema ataishi kama mtu wa kawaida. Mtu ambaye ako ndani ya Kristo anaona vitu tofauti. Unafaa uone vitu tofauti, maana uko na amani ya Kristo ndani yako, na uko na upendo, uko na nguvu ndani yako. Unatangaza kinyume ya kile ambacho watu wanaona. Maana Mungu ambao umebeba uko na uwezo wa kutamka maneno ya tofauti na vile ambavyo maneno hivyo ilivyo. So utaishi kama mtu wa kawaida. Waamini wanahitaji kabisa wakuwe katika roho, wakuwe kiroho. Waamini ni jambo la muhimu zaidi, na ni jambo la kusisitiza, ni jambo la msisitizo kwamba wakue na waone wanakuwa kiroho. Filipi 1:19. Philippians aya 1:9, 1:9, 1:9, sorry. 1:9. Philippians 1 chapter 9. 1 chapter 9, Philippians 1:9.
Wafilipi 1:9 anasema hivi, na hii ndio dua yangu kwamba pendo lenyu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote.
Unasikia katika hekima na ufahamu wangu. Na hii ndio ndoa yangu. Sasa najaribu kuweka hiyo maana nimesema waamini wanahitaji wakue katika hekima, wakue kabisa, waone wanakuwa katika roho, wakue katika. Sasa Paulo anasema na hii ndio ndoa yangu kwamba mkue katika hekima na ufahamu wote. Ni 9. Na hii ndio ndoa yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote. Hiyo ndio ndoa yake, kwamba pendo lenu, pendo gani ambalo mmepokea? Maana ndani yako kuna upendo. Anasema na hili ndilo pendo, kwamba si kwamba tulimpenda bali alitupenda. So pendo letu lilikuwa katika hekima na ufahamu. So tunaona kwamba hili neno katika hekima na ufahamu wote, hii ni issue ya maarifa. Anaposema hekima na ufahamu wote ni maarifa. Kwamba hawa watu wakuwe katika maarifa, wakuwe katika maarifa, maarifa ya Kristo. Huwezi kuwa na maarifa kama haufundishwi. Huwezi kuwa na maarifa kama haufundishwi. Haya maarifa ambayo Paulo anazungumzia, hakuwa tu anaomba, bali alikuwa hata anafundisha. Na hawa watu, ili upokee maarifa, ili ukue katika maarifa na hekima ya neno la Mungu, unahitaji kufundishwa. Haleluya. Unahitaji kukaa katika fundisho. Huwezi kuwa kiroho katika kwa kuota tu ama kwa kunenewa tu katika si ndoto ama inaitwa maono. Hakuna mtu ambaye alilala akaamka akiwa amekuwa kiroho. Yaani ukasikia mtu aliona katika maono amekuwa kiroho alafu akakua. Wangekuwa amekuwa zaidi zaidi hata hawangekuwa wanafanya vitu ambazo wanafanya.
Maana watu wanaona tu katika, ukiona katika maono ama ndoto, pursue that thing physical now. Anza kuifanyia kazi katika fundisho. Si katika tu kwa pale. So nimesema kwamba hii ni issue ya maarifa. Huwezi kuwa na maarifa kama haufundishwi. Huwezi lala wote au na uamke ukiwa na maarifa, ambacho nilikuwa nimekwisha sema kwamba mtu halali aote ani amke akiwa na maarifa. It cannot be possible. You can't do it, cannot be happen like that. Yaani huwezi lala leo usiku wa leo, kama leo ni Sunday alafu kesho yake Monday uamkie ukiwa na maarifa. Haijawahi happen na haitawahi happen. Maarifa tu inainputiwa kwako, inaletwa kwako, inakuwa kwako katika fundisho la kitume. Haleluya. Unapopokea fundisho sahihi la neno la Kristo, hapo ndio unapokea ukuaji wako katika roho. Utakuwa mjinga kama haufundishi. In fact, kama kuna mtu ambaye utakuta ni mjinga wa kupindukia, ni mtu ambaye anasema kwamba yeye hahitaji kufundishwa na yoyote. Philemon 1:6.
Mstari wa 6 anasema hivi: ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. 1:6, yeah. Anasema ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo.
Unasikia, katika ujuzi, ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema. Anasema ili kwamba ushirika wa imani. Sasa tunaona kwamba anaandika kwa ndugu ambaye anaitwa Filemoni. Huu ushirika unafanyaje kazi? Maana amesema kuna mahali amesema ushirika. Huu ushirika unafanyaje kazi? Si kama umesoma kitu kama hicho. Kuna ushirika.
Ili kwamba ushirika wa imani.
So ujue ni Filemoni anaandika kwa mtu huyo, anamwambia ili ushirika ufanye kazi, ushirika wa imani yako ufanye kazi. So ushirika huu unafanya kazi ni katika ujuzi na maarifa. Ushirika huu wa imani yake kufanya kazi ambayo anazungumzia kazi pale ni katika ujuzi na maarifa. Na haya maarifa nayo yataonekanaje ndani yake, atayapokeaje? Tumeona pale katika fundisho. Inafanya ni katika ujuzi na maarifa. Hiyo ndio ushirika unafanya kazi ni katika ujuzi na maarifa. Mwamini hawezi kuwa na ufanisi kama hana ujuzi na maarifa katika ukuaji wa kiroho. Nasema kwamba huu ushirika unafanyaje kazi? Nikasema kwamba ni katika ujuzi na maarifa. Ndio muamini hawezi kuwa na ufanisi, hawezi kuwa na ufanisi kama hana ujuzi na maarifa, kama hana ujuzi na maarifa katika ukuaji wa kiroho. Katika ukuaji wa kiroho. Muamini hawezi kuwa na ufanisi, sorry. Muamini hawezi kuwa na ufanisi. A believer cannot prosper kama hana ujuzi. Ujuzi ndio knowledge, si ndivyo? Na maarifa au si ndio? Ni understanding au ujuzi. So sema hivi, mwamini hawezi kuwa na ufanisi kama hana ujuzi na maarifa katika ukuaji wa kiroho. A believer cannot prosper if he has no, you know, it does not have understanding and knowledge. Unahitaji kuwa na understanding na maarifa katika ukuaji wa kiroho ili upate ufanisi. Lakini unakuta kwamba wao wanaona kwamba ufanisi wa muamini ama wa mtu ambaye ameokoka ni mali ya hapa duniani. Sasa ni kumaanisha basi watu wengi ambao wameokoka basi hawana ufanisi.
Maana I think very few people who are saved ndio ambao wako na ufanisi katika mambo ya mwilini, mambo ya kawaida. Kwani waamini wangapi wako na magari? Si ni wachache? Ama wako na maploti? Haswa hapa Nairobi. Unakuta tu ni wachache. Basi hawana ufanisi. Because kama unataka kuambia utafanikiwa, utapokea. Sasa hiyo ndio hiyo wanaona tu, hiyo ndio ufanisi wa muamini. Lakini ufanisi wa muamini anapokuwa na maarifa sahihi ya Kristo na ujuzi, ataweza kuwa na ufanisi. Na ufanisi wake huwezi patikana ama huwezi shuhudiwa ama huwezi dhihirika as long as ana ujuzi na maarifa. Haleluya. Na ufanisi huu tunauona katika hata maisha yako ya kiwokovu, maisha yako ya kiwokovu, kwamba hata vile ambavyo unazungumza jamani, yani mtu anaona kabisa huyu mtu amefanikiwa. Yani wewe unakaa unajua kwamba kila wakati mimi nimebarikiwa, mimi nimetakazwa, nimeoshwa, mimi ni mtakatifu. Huyo ndio ufanisi. Anafaa aone afanikiwe katika mambo, kwamba si ufanisi huu si vile ambavyo watu wanaona kwamba eti ni mambo ambayo yanaonekana ya nini. Kuna mtu sawa. Msisitizo wa kanisa la mahali lazima ni lazima uwe katika fundisho la neno la Kristo. Msisitizo wa kanisa la mahali lazima uwe katika fundisho la neno la Kristo. The emphasis ya kanisa la mahali lazima iwe ni fundisho la kanisa katika fundisho la Kristo. Msisitizo wa kanisa la mahali, msisitizo wa kanisa la mahali lazima uwe katika fundisho la Kristo, la neno la Kristo. Lazima uwe katika fundisho la neno la That's the emphasis. Kanisa lolote ambalo aliweki mkazo, alitii mkazo, alisisitizi katika fundisho la Kristo, my friend, that's not a church ambayo inaweza kuleta ufanisi katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Kanisa lolote ambalo alisisitizi fundisho la Kristo, fundisho la mitume, yani alisisitizi hilo, hauwezi pokea ufanisi wako katika hilo kanisa kama muamini. Haleluya. So unahitaji kuenda mahali ambapo kuna msisitizo wa neno la Kristo, na hapo ndio utapata kuwa na ufanisi. That the place will prosper. Hallelujah.
Amen.
The moment that they emphasize, they put an emphasis kwamba katika fundisho la Kristo, katika fundisho la neno la Kristo. Na si fundisho tu, maana mfano utafanikiwaje ama utapokea ufanisi aje ama utakuwa kiroho saa ngapi wakati ambapo unakuta kanisa wanaanza sarakasi. Maana sometimes unaziita sarakasi, maana unaona ni sarakasi. Unakuta sasa kuanzia sijui saa ngapi wametenga masaa kama 3, saa 8 mpaka saa 10 deliverance service.
Inaitwa Deliverance Hour.
Deliverance hours. Imagine masaa 3. Sasa alafu unaniambia utakuwaje na ufanisi? Utakuwaje kiroho? Ama hata unadunishwa zaidi. Maana kila wakati unaona uko na pepo.
Wanaanzisha sinema ya mapepo na
Bana. Mchezo tu wa paka na panya. Kwa kazi. So kanisa la mahali linahitaji kuweka msisitizo katika fundisho la Kristo. Yaani consistently and regularly katika mwendelezo. Nasema hii msisitizo katika fundisho la neno la Kristo inafaa kuwa consistently na tena regularly. Hilo yani mambo ya fundisho, yani mambo ya neno la Kristo katika kanisa la mahali. Fundisho la neno la Kristo katika kanisa la mahali linafaa kuwa consistently and regularly. Hiyo ina maana kwamba ni mwendelezo. Yani lina consistently. Yani wanakaa pale, yani wanasisitizia pale. Unakuta kanisa bana, yani unakuta kanisa kwa wiki mzima, yani wanamweka hata leo si lazima hata tukue na neno. Yaani leo tunaweza hata kuweka hata ka video fulani tuone. Leo tunaweza hata weka ushuhuda wa mtu tuone ama tusikie. So hao watu hawana they are not consistently in the word. Hallelujah.
It is not regularly to them. Lazima unakuta kwamba wanaweza weka hata walete waimbaji. Na ni ibada. Na ni kanisa. Yaani walete waimbaji wale wakubwa wakubwa wale tajika. Mfano kama Rose Muhando akuje kanisa, nakuta kanisa iko na watu kama 500. Yaani aanze kuimba. Si hata lazima tupokee neno. Maana atatouch maybe ataimba. Kuimba si mbaya. Kuimba si mbaya.
Kuna kitu najaribu kufikiria hapa vile umetaja ushuhuda. Kuna kitu najaribu kupata kwamba ushuhuda ni kitu ambacho mtu mwingine amefanya. Mfano vitabu vya Injili Mathayo mpaka Yohana sine mambo walioona, lakini akiitwi kitabu cha ushuhuda, si ni kweli? Hawasemi huu ni ushuhuda. Na kwenye kitabu cha Yohana hicho, yani kitabu vya Injili, ndio Yesu anasema watashuhudia, watakuwa mashahidi. Na ushuhuda tunauona wapi? Sasa wanashuhudia kwenye nyaraka, eh? Yaani ndio wakati wanahubiri. Unaona? Sasa mfano mimi kupata gari, mimi kupata kazi, sifai kuita ushuhuda. Haya ni mambo tu ya kawaida yamefanyika. Niseme tu nashukuru kwamba nilikuwa sina kazi na nimepata kazi. Lakini nisiseme ninatoa ushuhuda. Bali natoaje ushuhuda? Ni kitu kimetendeka. Yesu hakutoa ushuhuda vitu ambavyo vilikuwa kwake, si ndio? Alikuwa anaelezea Injili. Sasa ushuhuda maana yake tunafaa tushuhudie kitendo cha mwingine. Tushuhudie kile Kristo amekifanya. Unaona? Tushuhudie hicho. So mitume wanakuja kufundisha kwenye nyaraka kwamba kufa kwake na kufufuka kwake. Sasa wanashuhudia, maana waliona, walikuweko. Wanashuhudia kwamba Kristo alikufa na akafufuka. So ushuhuda uko katika Kristo alikufa akafufuka. Hao ndio wana ushuhuda. Unaona? Wana ushuhuda ndani yao kwamba waliona kwa macho. Sasa sisi tunapokea ushuhuda wao. Tunapokea, tunakuwa na uhakikisho. Tunahakikishiwa kwamba walikuweko. For example, mtu akiniambia, che, Yesu alikufa kweli? Ama Yesu alikuweko hapa na akakufa akafufuka? Namwambia ndio. Kwa nini? Alafu akuuliza ni kwa nini? Kwa sababu wale waliokuweko wakati ule wamesema hivyo kwamba walimuona, walikaa na yeye, walikula na yeye mpaka alipokufa, na kweli siku ya tatu alifufuka. So mimi ninapokea ushuhuda wa waliokuweko. Unaona? Ninapokea ushuhuda wa waliokuweko. Sasa mimi ikija kwa hali ya kawaida, mambo yetu ambayo tunayafanya huku, nilikuwa mgonjwa, nimepona, si ushuhuda. Sitauita kwamba ni ushuhuda huo. Ninaelezea tu kile kimefanyika kwangu. Nimekuwa mgonjwa na nimefanya nini? Nimepona.
Ndio hiyo fundi, yani ushuhuda huu nilikuwa nazungumzia, I think si ni ushuhuda wa mtu binafsi. Unakuta sasa unajua hufai kutushuhudia kile ambacho wewe kwako.
Yeah.
Tushuhudie kile ambacho kimefanywa na Kristo ama kile ambacho mitume walishuhudia wao, bali kazi timilifu ya Kristo.
Yeah.
Lakini unakuta kanisa zingine, I think unakuta vile sasa anajaribu kuelezea ushuhuda wa vile aliona jehanamu, vile iko, vile watu wanalambwa na moto sijui nini, na alafu anaanza kukutishia akikwambia aliambiwa mtu yoyote ambaye anavaa mavazi sijui anakaa sijui mitrauza sijui anaweka marembo anaenda jehanamu. So unajua si ushuhuda wa kujenga, maana ni ushuhuda wa kutia hofu ndani ya watu. Lakini unakuta kanisa kabisa, hata si lazima hata ilikuwa na fundisho la Kristo, maana I think tulikuwa tumesema aje, kanisa ambalo msisitizo wa kanisa la mahali lazima uwe katika fundisho la neno la Kristo. Kwa maana sio neno la Kristo, chochote ambacho unazungumza hakina manufaa kwa watu ambao wako mahali pale. Halina.
Tuambie ulikufa ukafufuka, na ukapelekwa jehanamu, alafu ukakuja ukaambiwa wale ambao wanafanya ABCD si wanaenda jehanamu, si wasipoacha si kuweka marembo, hiyo haijengi kanisa. In fact haileti ufanisi katika waamini. Tuambie wewe kile ambacho kinatufaa. Maana tunasema na ikuwe consistently. Na unakuta kwamba unashindi kutuambia kuhusu marembo, kuhusu sijui mavazi, hiyo inakuwa consistently kwako na regularly. Then unakuta at the end of the day watu wataishi katika hofu na finally hawatakufuata ufanisi katika maisha yao ya kiroho. Haleluya. Lakini wakati ambapo unasisitiza katika fundisho la Kristo, maana hiyo ndio tumesema kanisa la mahali lazima liwe katika fundisho, msisitizo wake katika fundisho la nini? La Kristo, la neno la Kristo. Amefanya nini? Kazi timilifu ya Kristo. Hapo tu katika hiyo kazi. Ikisonga hapo, that's not the church to go. Hallelujah. Na hiyo si kitu ambacho kinaweza leta ufanisi kwa waamini. So ushuhuda, in fact kwani hata zaidi tunafanya aje? I think tunashuhudia tunapofundisha. Maana hatusemi ya kwetu. Tunasema ya kila ambacho, kwa mfano unaambiwa umehesabiwa haki na nani? Si mimi. Si mimi ambaye nakwambia umehesabiwa haki na Kristo kupitia kifo chake na ufufuo wake. Sinakushuhudia hicho kwamba uelewe kazi ile ambayo amefanya. Unasema kwamba wewe ni mtakatifu, wewe ni mwana wa Mungu, haupotei, uko ndani yake, umeketishwa pamoja naye, unaitwa mwana wa Mungu, umezaliwa na Mungu. Hiyo ndio ushuhuda ambao tunahitaji na kuwa consistently. Hallelujah. Maana hiyo ndio tuna maana kwamba tustiki hapo, lakini kukuja kutuambia kwamba ushuhuda ati umepewa gari. Sasa inatusaidia na nini? Umenunua gari. Kwani wewe ndio wa kwanza kununua gari?
Na tena tutauita ushuhuda.
Hatuiti ushuhuda. Unaweza tusema tu ni mambo yako tu ya kawaida. Na si hata lazima by then. Sioni hata kama ina muhimu kukuja kusimama kanisani kusema.
Ama tuseme umenunua gari, siko na wengine wamenunua. Lakini kufa kwa Kristo na kufufuka kwake kwa ajili ya kupata uzima, hicho ndio kitu cha pekee ambacho hakijawahi fanyika duniani. Hicho ndio kitu cha yaani ni kitu tofauti kuliko vitu zingine zote.
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
So nilikuwa naongea na mtu na nikawa namuelezea tofauti ya kanisa ya leo na kanisa la awali. Kwa hiyo leo nakuta watu wana, yani kile ambacho wanaita kama ushuhuda, wamenunua gari, wamenunua shamba, wamejenga nyumba. Lakini ukirudi kwenye nyaraka tunaona watu kile ambacho kimeandikwa pale, waliuza gari,
Imagine wewe ambao ni
waliuza mali zao na wakaleta hela kanisani.
sana.
Kwa hiyo tutajua kanisa limekomaa sio wakati ambapo wanasema wamenunua vitu fulani, lakini pale ambapo tunaona uwezo wake wa kuuza ili akuje kufanikisha kazi ya huduma.
So kile ambacho unasema ni ushuhuda kwako ama ni kitu cha maana kwao, hao walikuwa wanakiuza. Yaani walifikia mahali maana kile ambacho wanapokea ni zaidi ya hiki. So ili washindi kukipokea, maana kunaweza kuwa kulikuwa na changamoto katika maybe hao watu walikuwa wanahudumia neno. So ikafikia mahali tutafanyaje ili tupokee hiki kitu zaidi? At least wa support na hizi mali zetu. Hizi si za maana. Kile ambacho tunapokea kutoka kwa hawa wahudumu wa neno ni cha muhimu. So tuuze hizi ili tuwa support walete waweze kuleta zaidi ili kitu cha uzima ndani yetu kwa wingi. Haleluya. Unakuta kile ambacho ni ushuhuda ni kile ambacho hakijawahi happen na mtu mwingine, hakijawahi kufanywa na mtu mwingine. So kupata mtoto jameni, hiyo si ushuhuda. Maana watu kwani hao wengine wametoa si watoto? Si ushuhuda.
Na ukisema sasa tuanza kushuhudia mambo ya mwilini, si maana kila mtu atakuwa anakuja tu hapo. Mimi nilipata mtoto, mimi nilipata. Sasa tutashindilia mimi nilipata mtoto. So hiyo itakuwa inachenga kanisa nini sasa?
Mtu akuje, maana hakuna mtu hajatendewa katika maisha. Kuna hata mwingine ndoa yake ilikuwa na shida, leo hii haina shida. Kwani hiyo si kutendewa? Sasa hata yeye anafaa kwani kupata mtoto, wewe umepata mtoto, yule amepata kazi, huyu amenunua gari na mimi ndoa yangu imesimama. Kwani hizo si zote si kutendewa? Kwani hakuna mtu ana ushuhuda ama hana kitu cha kusema katika maisha yake. Lakini tukiwapea wote muda tuseme kwamba hiyo ndio ushuhuda, itajengaje kanisa?
Hii ni mashauri. Kama ni mambo ambayo mfano wewe unataka kuona shauri mtu, hiyo ni mashauri kando, unaweza hata msaidie. Vile ambavyo maybe ndoa yako imesimama, you can help another person yake afanye mambo fulani. Lakini si kwamba inajenga kanisa. Sasa ukituambia mambo ya ndoa kanisani alafu tuambie inajenga kanisa, na wale hawana ndoa wamejengwa aje? Maana kuna wenye hawana ndoa, itawajengaje? Iko na umuhimu gani kwao? Mfano, sasa nikuja hapa nianze kuongea mtu huyu ya ndoa yangu vile imesimama, Mungu amenitendea, tulikuwa tunasumbuana, sasa hivi tunakaa kwa amani. Wewe umejengeka na nini? Hakuna. Lakini nikikuja nianze kusema kwamba nimeangaziwa na neno na neno la Kristo. Leo hii najiona ndani ya Kristo. Leo kwa kile ambacho Baba amefanya, na unajua kinakujenga. Unaanza kuona picha. Ai, kumbe kile ambacho kinafanya huyu mtu afurahi siku zote ni kile Kristo amefanya. Na pia hata mimi amenifanyia. Kwa hivyo una tap kwa kile ambacho nazungumza kinakusaidia. Si hayo mambo mengine jamani. So tuweke msisitizo. Kanisa la maana linahitaji kuweka msisitizo katika fundisho. Yaani consistently, consistently and regularly. Hii ina maana kwamba ikuwe katika mwendelezo. Si kwamba hii wiki unajua tuko na mambo mengi. Hii Sunday inakuja. Nasikia mtangazaji anasema hii Sunday inakuja, tuko na mambo mengi, tunahitaji kupanga fundraising, tunahitaji kupanga vikao vile vitakuwa zinafanya. So naona hata kama kwamba hatutakuwa na fundisho sana, tunaweza chukua tu 30 minutes watu wakuja mapema ili tukue na ibada moja kwa sababu ya mambo mengine. Maana tuko na hata anniversary leo, tunataka kujua vile tutapika. That's nonsense.
Nilikuwa mahali ndugu mmoja ambaye anahudumu mahali, nafikiri anasimamia youths. So ni mtu ametambulika kwa hilo kanisa, lina watu wengi sana. So kuna mmoja wao ambaye hakuja kanisani hiyo siku ya Sunday. So akakuja akamuuliza, swali lake la kwanza alimuuliza, matangazo yalikuwaje? Yaani hiyo ndio anauliza tu, matangazo yalikuwaje?
Matangazo.
Yaani maana yake walitangaza nini? Na ujue jamaa alimjibu aje? Ujue tu, ilikuwa tarehe 20, tulikuwa tumekaribia end month, mwezi kuisha. So alimwambia matangazo walisema kwa habari ya fungu la 10. So watu walikumbushwa kwamba end month imefika, wakumbuke kutoa fungu la 10. Sasa nikawa najiuliza, yaani wewe hukuja kanisani alafu wewe unauliza matangazo badala kuuliza watu walijifunza nini kwa habari ya Injili. Alafu jamaa anamwambia fungu la 10. Yaani mpaka kuna watu wana misiko wewe. Yaani mpaka fungu la 10 linafuatiliwa. Unakumbushwa kutoa, na ukitoa liandikwe, na kama ukutoa inaandikwa kama deni kwamba haukutoa. So tunajua maji, wewe unafanya kazi 10,000, fungu lako la 10 inakuanga 1,000. So obvious tunajua kanisani fungu la 10 linatoka pesa fulani, ni kama litapunguka tujue nani hakutoa. So inabidi watu wafesiwe ama itangazwe kwenye pulpit kwamba watu hamtoi fungu la 10. Kuna baadhi ya watu hapa wamekuwa wavivu, wanakula fungu la Mungu. Sasa waanza kutishiwa mpaka waanza kutoa. Yaani nilishangaa nikashangaa sana yani.
So ujue sasa kanisa kama hilo limeweka msisitizo katika kutoa fungu la kumi. Hiyo ndio msisitizo wao kwa mahali pale. Yaani kama kuna kitu hakiwezi sahaulika ni kuhusu fungu la kumi.
Bwana.
Hiyo ndio wanachukulia wao. Alafu niambie utajengwaje? Utapata ufanisi lini? Utakuwa kiroho saa ngapi? Yaani jamaa, imagine. Yaani kila kanisa kama hilo unakuta consistently, regularly, yani hiyo mwendelezo wao ni fungu. Yaani hata nakwambia hata kama mchungaji, mtangazaji atasahau. Aki hiyo siku lazima kitasema. Yaani haiwezi isha. Kama kuna mzee wa kanisa, sio kama kuna mama, anaitwa mama kanisa na whatever, lazima watasema kuhusu kutoa. Mama assembly. Sio ni assembly gani? Lakini sawa. Hayo majina sio hata.
Yako na umuhimu gani katika kujenga waamini? Whichever, but sawa. So unakuta msisitizo wa kanisa la mahali, unapotafuta kanisa la mahali, uingie mahali ambapo wameweka msisitizo wa fundisho la neno la Kristo. Yaani isikuwe kwamba leo tunaweza fundisha, kesho si lazima tufundishe, maana Sunday tulifundisha. Unakuta, si Sunday tulikuwa na neno. Leo si lazima neno. Tunaweza weka mambo mengine pale kwa neno. Hilo si kanisa la kwenda. So tunasema kwamba ni regular, yani hiyo ni katika mwendelezo. Kanisa ambalo alipei fundisho la Kristo ama la neno la Kristo kipaumbele, ile sio kanisa la kuenda. Hapo ni mahali pa mauti. Kanisa ambalo alifundishi, I mean, alipei fundisho kipaumbele. Naposema fundisho, ni fundisho la kimitume, si fundisho tu. So unapozungumza tu fundisho uelewe si fundisho tu. Maana wengine si hata wale ambao wanakomboa mzaliwa wa kwanza na wanazungumza mambo mengine bado si fundisho. Tuko kama fundisho. So unaposema fundisho, si tu fundisho, ni fundisho la neno la Kristo. Weke hiyo kwa akili. Kanisa ambalo halipei fundisho kipaumbele, hilo sio kanisa la kuenda ama la kuattend. Hapo ni mahali pa mauti. Kanisa ambalo alipei fundisho kipaumbele, hilo sio kanisa la kuenda, hapo ni mahali pa mauti. Yaani hapo unajichimbia kaburi, unajichimbia kaburi. Unajichimbia kaburi, unajichimbia kaburi, unajichimbia kaburi mahali pale. As long as alifundishi, yani alipei kipaumbele. Vipaumbele za hilo kanisa si neno, sio fundisho, my friend. Hapo ni kaburi. Ni kaburi, si kwamba unajua, si kwamba ukufe kabisa kabisa uonekane weko kwa kaburi, yani uchimbiwe kaburi. Na ndio maana kwamba utakufa katika ukuaji wa kiroho. Maana hakuna siku ambayo utakuja kujifahamu katika Kristo. Hakuna siku ambayo hata moja utakuja kujua ni Kristo amefanya nini katika maisha yako. Utakufa.
Ama tuseme watakuwa kama Mafarisayo Yesu anaposema wanafananishwa na makaburi, nje yamerembeshwa lakini ndani mifupa tu.
Maana utafundishwa maybe jinsi maybe ya kuvaa vizuri nini sasa, alafu
Maendeleo ya kimwili hayo,
maendeleo tu ya kimwili. Unafaa jamii yako ikule vizuri, ni sawa, hiyo si mbaya.
lakini ndani no.
Si mbaya. Inaweza kula. Hata mimi naweza kula. Hiyo ni vizuri. Lakini kwa hivyo alafu at the end of the day unafanya niishi katika hofu, maana sijakuwa katika kiroho. So hiyo ni kwenda hapo ni mahali pa mauti kama unaenda mahali kama pale. So ni issue kubwa sana. Yaani kanisa ambalo halipei fundisho kipaumbele, hilo sio kanisa la kwenda, hapo ni mahali pa mauti. Unaweza kuwa unafikiria uko kwa kanisa, kumbe uko kwa kaburi. Unaweza kuwa kumbe, yaani kanisa kama pale pale, unajua unaona uko kanisani. Yaani hiyo mawazo yako yanakuambia uko wapi? Kanisani. Kumbe uko kwa kaburi jamani. Uko kaburini. Yaani wewe uko kaburini. Maana unajua kaburini, unajua kuna ufanisi. Kaburi unajua yaani ni giza tu pekee. Maana si kaburi mtu akiwekwa hivyo hata anafunikwa kabisa inakaa tu dark. Yaani hakuna mwanga, hakuna mwanga kabisa ndani. So unaweza kuwa mahali kama pale, ukae kama pale vile kaburini. Yaani hakuna mwanga, hakuna siku hata moja utakuja kujifahamu. Hakuna siku hata moja utakuwa kupiga hatua katika ukuaji wako wa kiroho. Haleluya. Kanisa kama hilo, unaweza kuwa unafikiria uko kwa Unaweza kuwa unafikiria uko kwa kanisa, kumbe uko kwa kaburi, ambapo unazidi kuwa mzembe, mvivu na unazidi kuwa kitu cha ajabu. Yaani kuwa kaburini hapa ni hiyo mambo, mfano unazidi kuwa mzembe. Yaani mzembe katika njia gani? Wengine wanasema ni mzembe katika utoaji. Well, hata hiyo ni uzembe by the way, maana unahitaji utoe. Unaona, unahitaji utoe, usikuwe mzembe katika utoaji. Lakini kanisa kama hili huwezi kuwa mzembe katika utoaji. Unaona hili kanisa ambalo uko katika kaburi, ambalo alipei kipaumbele fundisho la Kristo, hapo huwezi kuwa mzembe. Unasikiaje? Unafuatiliwa. Kanisa, yani unasikia kama hujatoa, utakuwaje mzembe katika utoaji? Huwezi kuwa mzembe. Lakini Kuna kutoa. Hiyo si by the si kutoa kunao kumpendeza Mungu huko ambacho kwa anafanya. Have you ever known that unaweza toa miaka mingi sana lakini hakuna ufanisi katika matoleo yako? Yaani hata hayana maana mfano ulitoa katika tishio, ulitoa katika kulazimishwa, ulitoa katika yani katika kunungunika. Hiyo si matoleo na hata ina maana. Maana wakati ambapo unakuwa convinced, wakati ambapo unafundishwa la Kristo unajifahamu, hapo ndio utatoka katika uzembe hata wa utoaji. Unakuja unatoa vizuri. Hapo ndio utatoka kwa kutoa 100 kama sadaka na umebarikiwa. Hapo ndio utatoka katika utoaji, yani unakuta kuna matoleo yanahitajika, kuna vitu zinatakikana kanisani. Hapo ndio unakuta kama tunataka, unaona mic, maybe microphone haitoshi na umebarikiwa, utatoa pesa zako, shilingi zako 5,000, peane zikanunue. So utakuwa msembe wakati ambapo utafahamu neno la Kristo. Haleluya. Utajifahamu. Utakuwa mvivu kabisa. Utakuwa mvivu. Mambo kama haya. Alikuwa anajaribu kuelezea vile ambavyo unaweza kuwa msembe. So let us now focus. Yaani tunapotafuta kanisa la mahali, tu focus kwa hilo kanisa, ni nini ambacho tunatafuta. Na kama tutaweza kufahamu na kuwa na ufahamu juu ya kanisa la mahali, kwa nini tutafute kanisa? Ukweli ni kwamba hakuna mtu utasikia ametoka kanisani.
Hata ndio nilikuwa nawaza hicho hicho. Nimewaza hicho chenye umesema.
Hakuna mtu utasikia ametoka kanisani. Kama tutajua ni nini ambacho tunatafuta kanisani. Maana specific mimi sitaki kujua vile ambavyo walinisaidia wakati nilikuwa na shida. As the moment they are giving me what I need, I don't have problem. So toka mahali pale. Mimi nikiwa na msiba, maana sitaki kujua vile kanisa mtasimama na mimi. Kile nataka kujua mnanijengaje katika roho. Mnachangia nini ukuaji wangu wa kiroho? Nothing else. Na sitatoka kanisa. So tukijua namna ya kutafuta kanisa na kwa nini tutafute kanisa na tutajuaje kanisa la kuattend ama la kushiriki, hakuna siku utasikia mtu amekaa kwa nyumba kisha na maana amekosa kanisa la kuenda. Eti alienda hapa akaudhiwa, alienda hapa akakwazwa. Makwazo utakwazwa. Bwana nani anakudanganya mahali umeenda hakuna makwazo? Na ni watu bado wanaenda kukuta. Makwazo iko. Lakini shida ni kwamba licha ya kuwa kuna makwazo, kama ulikuwa na ufahamu wa kile ambacho unatafuta, kwa nini utafute kanisa? Hakuna siku utakuwa na changamoto ya kutoka kanisani. Haleluya. Maana lakini nashukuru, najua kuna kitu Baba atatenda very soon, very soon, very soon, very soon.
Yeah.
Nakwambia kuna watu niliongea na wao. Na sisemi, lakini nimeomba na kupokea kwamba as the day, as the moment, vile siku zinapozidi kuenda na vile ambavyo nitazidi kupata fursa na wao, kusema ukweli, utaona hata wewe. Sitakwambia ni nani, sitakwambia ni akina nani. Lakini I have people walikubali kujifunua kwangu na wakaniambia ABCD. Lakini naomba tu muda patane na wao. Naomba tu muda, maana waliruhusu, wanaweza tafuta muda. Walikubali, wanaweza tafuta muda wanipee ABCD. Maana niliuliza maswali mawili matatu wakanijibu. So naomba tu muda. Naomba tu muda Baba atende, atengeneze muda, atutengenezee muda na wao. Siku mbili tatu itakuja kwa wapi. So hakuna mtu atatoka kanisani. Tusikie mimi hiyo kanisa, imagine wakati ambapo nilikuwa na msiba hata hakuna mtu hata aliniona. Yaani mama kanisa, mama wa kanisa. Maana wanasema mama kanisa ni mke wa mchungaji. Ama wanasema mama kanisa ni nani? Wengi kwa akili zao. Yaani mama kanisa, mama kanisa. Of all the people. Yaani unajua ndio naangalianga. Of all the people mama kanisa hakunifuatilia wakati nilikuwa na msiba. Yaani of all the people kutoka nitoka hiyo kanisa. Siku ambayo nilikuwa mgonjwa, mtoto alikuwa mgonjwa, nikampeleka hospitali, aka pastor, pastor. Pastor hajawahi nifuatilia. Alafu niambie hiyo kanisa naweza enda? Kwa nini hukumpigia simu? Sasa tukifika katika hiyo, na ndio Paulo anazidi kuomba kila siku wakuwe na hekima na ujuzi katika kumjua yeye. Haleluya.
Hiyo ndio maombi. So na hekima hii na maarifa tutaipata katika fundisho ama kutoka kwa fundisho, si katika kuota na maono. Katika fundisho. Unahurumia hadi watu. Yaani unasikia umekwasika kabisa. Just imagine mtu anakuambia eti mama hakunifuatilia.
Na pia ukifuatilia kanisa la kwanza hawakuwa kama wangefanya ibada za kwa nyumba, ilikuwa just fellowship kwa habari za neno la Mungu.
Yeah.
Haikuanga kwa hii mambo mtu ana shughuli zake tu za kawaida, anataka aende, asipoenda kuonwa anakasirika.
Tafuta.
Ilikuwa main agenda ilikuwa ni injili. Yeah, ni injili. So wewe kama una issue za kawaida za kimaisha, unahitaji kuja kanisani utiwe moyo.
At least.
Unahitaji kuja kanisani ujieleze, nimepatwa na hii na hii na hii na hii. Kanisa likutie moyo katika fundisho.
Ama ushirikishe mchungaji hata kwa simu. Alafu sasa asipochukua nafasi ama hatua yoyote, hapo ndo unaweza maybe lalamika. Maana mfano kabisa siwezi kushirikisha mchungaji kitu fulani then asichukue nafasi. Maana ako pale kukusaidia. Na hata kuna watu wengine huenda hata kama hata kufikia, maana maybe ako busy ama nini, kuna njia atatafuta. Anaweza tuma dada kama Agnes, anaweza tuma ndugu kama Robert, waende mahali pale wamuone.
Ama akikwambia chitaitu kuja kanisani tushughuli jambo hili tuongelee, kuja.
Kuja muongee at least. Lakini unakuta sasa mtu ako pale anataka yeye umtafute. Lakini the moment that tutajua ni nini ambacho tunaenda kutafuta kanisani na ni kwa nini tunaenda kanisani, kusema tu kweli, hakuna mtu hata siku moja utasikia ako naishi na kanisa. Hakuna. Wherever utakuwa, si lazima ukuwe hapa. Mahali popote. Maana mfano kama watu ambao nilikuwa nawaambia, nilikutana na wao wakisema, wengine wanasema ameenda kanisa fulani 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 fulani, unataka kuniambia hizo kanisa zote
Ni mbaya.
asikuwa na shida jamii. Kuna kitu alikuwa anatafuta tofauti.
Na wewe ikija kwa habari za mwenendo, kanisa si perfect. Huwezi kuta kanisa iko perfect vile wewe unataka. Utaenda mahali, for example, uko kanisa fulani, unaona kuna watu kwa hilo kanisa kwao ni perfect kwao. Wao wanaona kila kitu kiko sawa. Na wewe kwako utaona kuna mapungufu fulani. So na utaenda kwingine kuna mapungufu yao. Hata kanisa lenye lina watu wengi kuna mapungufu yake pia.
Yes.
Maana tu wako pale wawe perfect.
Ndio hiyo.
Wewe ukiwa pale changia kwa ukuaji wa nini? Wa hao watu walio pale. Wakuwe perfect vile unataka wakuwe perfect. Unaona? Usitoke kanisani kwa sababu ati watu si perfect, sijui hawapendi, sijui nini. Unahitaji uonyeshe mfano, wasaidie hao watu wawe vile neno linasema wakuwe.
Na kuharibu zaidi unaweza kuwa hata wewe ndio unachangia ile imperfection yako.
Na ndio sababu for example huwa tukisema tufundishe mambo ya ndoa. Unajua mimi nikisema vile tulikuwa tunafanyanga kitambo, nakufundisha ndoa vile mimi na handle kwangu. Utakundua vile mimi na handle kwangu si vile wewe utahandle mke wako.
Ukienda kuapply,
Vile mimi na handle mke wangu si wewe utahandle. So vile huwezi apply, maana nikifundisha uende apply hiyo kwa mke wako haviingiani, kitaumana. So kila mtu kuna vile ana handle nyumba yake. So tukija kwenye kanisa hatufundishi mikutano ya ndoa. Tunafundisha kwa habari ya Injili. So kama tutaidisha wanandoa tuwafundishe, hatutawafundisha masuala ya ndoa, tutawafundisha wamjue Kristo.
maana wakishamjua Kristo watajua jinsi ya kukaa katika ndoa zao.
Si anaanza kuambia hivi ndio unafaa ukae na mke wako, kwa sababu mimi nimefaulu kwa hiyo njia, ninatumia hii mbinu. Hiyo mbinu na apply, wewe uta apply kwako ifanye kazi.
Na haitafanya kazi hata ukiapply.
Utashinda tu tukikosana pale. So wewe si tafuta kanisa, tunatafuta kanisa liko perfect katika mwenendo. Tafuta kanisa ambalo linafundisha perfect katika Injili.
Exactly.
Yeah.
Usitafute kanisa ambalo liko perfect katika maswala ama katika kwa njia ya mwenendo. Tafuta kanisa ambalo liko perfect katika fundisho.
Yeah.
Unapotafuta kanisa tunasema hivi, usitafute kanisa ambalo mchungaji ako perfect. Usitafute kanisa ambalo mama kanisa anajali watu sana. Usitafute kanisa ambalo watu hawa kanisa ikiisha kuna kitu wanafanya ama wanafanya fellowship kwako ama na whatever. Na ile siku watashindwa, maana si lazima wafanye hiyo miaka yote. Utaenda.
Kuna Mtu akasema mahali, nilisoma mahali mtu akasema kuna shida ambayo ilitokea kwamba Injili ilipoanza kufundishwa watu wanaanza kudivert Injili, walionyesha kwamba wachungaji ni watu ambao wako perfect sana. Hivyo ndio kilihubiriwa. Sasa washirika huwa hawa expect kumwona mchungaji amekosea,
Na mapungufu ya aina yoyote.
lakini wanafaa wajue kwamba mchungaji sio malaika, mchungaji sio Mungu, mchungaji ni mwanadamu kama wewe.
Umeona?
Anaweza akakosea kama vile wewe unaweza kosea, maana ana mawazo, anafikiri exactly tu kama vile wewe unavyofikiri.
Kosea.
So usimuone mchungaji wako kwamba hawezi kosea, anaweza kosea.
Na akikosea unaweza msaidia pia.
Yeah,
Na katika maombi, katika maombi hata kumuongelesha kama unaweza.
unaweza mshauri pia.
Unaweza mshauri vitu kama hizo. So watu wako katika hiyo hali bana. Yaani unakuta mtu anajua, yaani picha ile ako nayo ni kwamba mchungaji wake wa kanisa ambalo wako ni perfect.
Kwa nini mchungaji aende, mchungaji ametoka nje ya ndoa yake na amejulikana? Kwa nini hilo jambo lisambae? Kwa sababu watu wanaona mchungaji ni perfect sana na hafai kufanya hivyo. Nani alisema hafai kufanya hivyo? Maandiko Paulo anasema mtu yeyote akikafilika katika kosa.
Katika kosa ndogo.
Alisema mtu yeyote, hakuwa specific kwamba washirika. Alisema mtu yeyote. So ni anybody. Awe mchungaji anaweza akatoka nje ya ndoa yake na akakosea.
Akiwepo hata yeye mwenyewe.
Anahitaji kushauriwa, kuombewa, na maandiko yanasema waliokuwa katika, yani watu walio rohoni ambao wamekomaa, wamekuwa katika masuala ya kiroho, wanaweza wakamshauri mchungaji, wakamuombea na wajue ni kwa nini jambo hilo limetendeka kwa njia ya upendo na ya upole. Si swala la kusema hapana, mchungaji hafai kufanya hivi, haya ni makosa makubwa sana. Nani kasema hivi? Nani akosei?
Ni mafundisho.
Kwani mchungaji ametoka nje ya ndoa, mshirika ametoka nje ya ndoa. Sasa kwa nini kosa la mchungaji linaonekana? Maana kosa ni moja, wote wametoka nje ya ndoa, lakini kwa mchungaji inaonekana kuwa ni kosa kubwa kuliko mshirika wa kawaida. Nani alisema haya maneno? Maana kosa ni kosa limefanyika.
Yule alisema ni mafundisho ibuka. Ndiyo alikuja akaleta hayo yale mafundisho ambayo watu walijitengenezea.
Naona sasa.
So at least tujue ni nini ambacho tunatafuta kanisa. Huwezi kuwa na majukumu kwa Mungu au productive kwa kazi ya Mungu kama hauna maarifa. Huwezi kuwa na majukumu. Kuna mtu anauliza nitakuwaje na majukumu kwa Mungu? Well, acha nimalize hii sentence. Huwezi kuwa na majukumu kwa Mungu au productive kwa kazi ya Mungu kama hauna maarifa na ujuzi wa neno lake. Huwezi kuwa na majukumu kwa Mungu. Huwezi kuwa na majukumu kwa Mungu au productive kwa kazi ya Mungu kama hauna maarifa na ujuzi wa neno lake. Huwezi kuwa na majukumu kwa Mungu au productive kwa kazi ya Mungu kama hauna maarifa na ujuzi wa neno lake. Hallelujah. You cannot, yani huwezi kuwa kabisa na majukumu yoyote kwa Mungu. Huwezi kuwa na majukumu kwa Mungu na uwe productive kwa kazi yake kama huna ujuzi na maarifa wa neno lake. Hallelujah. Kile ambacho kinakuonyesha uko na majukumu katika kazi ya Mungu, ama kile ambacho kinakuonyesha kwamba unahitaji kujihusisha kwa kitu fulani katika huduma, ni kuwa na maarifa. Ni maarifa ulio nayo ya neno la Mungu. Hallelujah. Yesu unakuta mtu ako ndee tu, bora tu nimeonekana, bora tu nimekuja. Si swala la kukuja. Si swala tu na bora nimekuja. Ni swala ninapokuja nafaa nifanye nini kama muamini katika majukumu? Niko na jukumu gani? How am I productive katika kanisa langu la mahali? Ni nini ambacho nasalisha? Ni nini ambacho nachangia? Ni nini ambacho nasaidia katika kanisa langu la mahali? In my local church. What am I, in which way I'm productive in that my local church? Watu wananionaje katika hiyo kanisa? Majukumu yangu kama muamini kanisa langu la mahali ni yapi? Unakuta tu mtu anakuja tu bora tu akuje. Kwa sababu lakini the moment utapata maarifa na ujuzi wa neno la Mungu, utajua majukumu yako Pa Mungu, na utakuwa productive kwa kazi yake Mungu. Haleluya.
Amen.
Na hayo huwezi pokea ama huwezi kuyafahamu kama hauna neno la Mungu, kama hauna maarifa ya neno la Mungu. Maarifa ya neno la Mungu, si kwamba neno la Mungu. Sasa Mungu sema kama hauna maarifa, usisahau na hilo. Kama hauna maarifa ya neno la Mungu. Haleluya. Huwezi kuwa productive, huwezi kuwa na majukumu. Sasa unakuta sasa watu wamefika, yaani inaitangwa comfort zone in the churches. People are in a comfort zone in the churches that they are fellowship. Kwa sababu hawana maarifa na ujuzi wa neno la Mungu ndani yao. Haleluya. So mtu tu anakuja tu kanisa ile akuje ama ile aonekane. Yaani hata hajui, anaweza kuja tu vile anataka, anaweza kuja tu vile wakati anajihizi akuje, ile siku ajihizi akuji. Unajua uko productive. Hakuna vile ambavyo utasikia kanisa Sunday kuna mikutano fulani fulani, kanisa linaanza hivi hivi, alafu usikie mtu anakuja vile anataka. You are not productive, by the way. You are not productive at all, at all. Maana productive ni pamoja hata na yani kutiifu. Katika utiifu pia ndio productive. Naingilia katika productive. Hakuna vile ambavyo utasikia Thursday kuna ibada na uko free alafu ukose kukuja, alafu niambie uko productive. Never. You are not. Hakuna vile utasikia kuna mkesha and you are in a position ya kukuja hiyo mkesha kanisa la mahali ambayo limeweka alafu ukuje. That's not productive. You are not productive in that local church. In fact, you are killing that church. Wewe unaua, wewe ni unachawi. Unaroga hiyo kanisa. Unairoga. Imagine usikie kwamba yaani uko in a position ama in a position ama at a position. Kisungu zipo. Tutumia gani? You are at a position ama in a position, whichever. Yaani uko katika nafasi ya kukuja mapema. Mfano kanisa la mahali ambapo tunashiriki wanaanza ibada saa 4, alafu nakuja saa 7 ama saa 5. Are you productive?
No.
Automatically no. Uko kanisa la mahali wanasema kwamba mikutano yao ibada zao zinaanza saa 1, alafu unakuja saa 3. You are not productive. Hauna majukumu, hauelewi majukumu. Hauko productive katika kazi ya Mungu. Maana mfano kama kanisa, kama ibada zinaanza saa 1 maji, alafu nikuja saa 5. Ni nini nimekuja kufanya? Nilikuwa na expect nini? Kama tulisema na tukaagree, kama hiyo uongozi wa ile kanisa ukasema kwamba tutakuwa na ibada saa 1 kuanzia saa 1, alafu nikuja saa 5. What do I expect? Nani atakuwa mahali pale? Kama hiyo siku si disobedient na madharau. So watu wanahitaji wapokee maarifa yani sahihi ya neno la Mungu. Hapo ndio watapata kuwa productive. Hallelujah. Yani just na si kwamba mtu ana nafasi, ako katika nafasi kabisa, lakini kwa sababu ya madharau, sijui ni madharau ama ni nini, anakuja vile anataka. Hapo ndio utakuja kwamba ukifika hapo utakuwa productive. Kanisa limekaa likasema kwamba tunataka kununua laptop mfano ya shilingi 2, ya shilingi 2000, hakuna ya shilingi 2, shilingi 2000, ya shilingi 2000. Na tukakubaliana kwamba kila mtu hapa na ulikuwa pale tu comfortable na ukakubali tutatoa 100 100, alafu ukajiweka chamber. Are you productive? In fact you are killing, because unafaa kuwa part and parcel ya majukumu ya mahali pale. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio kutumikia Mungu zaidi. Kwa hiyo wanasema kutumikia Mungu si kwa akili zako na whatever, na tuliona siku moja kwamba anawezaje mpenda Mungu kama vile anavyopenda. Mungu hapendi kwa sababu unamuogopa ama unaogopa kutoka nje maybe ya ndoa, ama unaogopa kukunywa pombe. Hiyo si kuogopa Mungu. So you need to productive. Na kukuwa productive, nimesema kwamba huwezi kuwa hivyo kama hauna maarifa na ujuzi wa neno lake. Na hiyo unapata kupitia fundisho. Hayo hiyo maarifa. Huwezi kuwa na majukumu kwa Mungu au productive kwa kazi yake. Yaani yake, ninaposema yake ni Mungu. Kama hauna maarifa na ujuzi wa neno lake, na hiyo unapata kupitia fundisho. Hiyo nini? Hiyo maarifa na ujuzi unapata kupitia fundisho la neno lake. Haleluya.
So the moment that unapokea maarifa na unakuwa na maarifa na ujuzi katika neno la Kristo kupitia fundisho, utakuwa productive katika kanisa lako la mahali. You will be very productive person in your local church. Hallelujah. Hata mchungaji wako atakuwa anafurahia, watu watakuwa wanafurahia. Huwezi kuniambia mchungaji anafurahia wakati ambapo kanisa linafaa, ibada inafaa ianze saa 2 alafu watu wakuja saa 5. Unataka kuniambia kama ni wewe unaweza furahia? Na si kwamba watu, unajua kuna watu ambao they have that ability to kukuja mapema lakini wanakosa. Alafu unaambia uko productive. You are killing that church. So unapata kupitia fundisho. So let us make sure tuko productive kwa kanisa zile ambazo tunashiriki. Na tutazipataje katika intimidation? Hatuwezi kupata katika intimidation. Maana hata kama utafanya katika intimidation hauna mazao. Hiyo kazi yako itakuwa in vain. Maana siku ambayo itaenda ipitishwe kwa moto itateketea kama ulifanya katika intimidation. Maana kuna wale ambao wamejitoa. Unaona hizi dini zimejitoa kabisa. Zimekuwa sasa zinaonekana kwamba ziko productive, maana kama ni majukumu wanafanya, kama ni ibada wanafuatilia, yani kama ni mkesha imewekwa, kama ni ibada zimewekwa wanaenda. Lakini wameenda katika kwa njia ya intimidation. Their work when it will itapitishwa, wakati ambapo itakuwa tested katika moto itateketea. Maana waliweka katika hofu, walifanya katika hofu, walisimama na huduma katika hofu ya maana ya kutishwa. So hiyo kazi yao haitastahimili moto. Lakini wakati ambapo utapokea maarifa sahihi, alafu usimame kindete na mchungaji wako, usimame kindete na huduma ya mahali ambapo uko, kanisa la mahali, ujitoe, ukuwe productive, ufuate maagizo, ukuwe mtiifu. Hiyo kazi siku moja itakapopitishwa katika moto itasimama na utapata faida. Haleluya. Hautakuwa na hasara. Maarifa yanazalisha uwajibikaji. Maarifa ya muamini, baada ya kupata maarifa, baada ya kupokea maarifa na ujuzi wa neno la Mungu, yanazalisha uwajibikaji kwa waamini. Yaani unaona ukipokea, kwa nini watu hawajawajibika by the way kanisani? Vile hawana maarifa. Hawajawajibika. Uwajibikaji hawana. Anasema kwamba maarifa yanazalisha uwajibikaji kwa waamini. Yaani unapowajibika unakuwa msaada kwa wengine, unajidhabihu kwa wengine na kadhalika. Yaani nasema hivi, maarifa yanazalisha uwajibikaji kwa waamini. Maarifa yanazalisha uwajibikaji kwa waamini. Unapowajibika unakuwa msaada kwa wengine. Baada ya kupokea ule uwajibikaji ama kuwajibika, unakuwa msaada kwa wengine. Unakuwa unajidhabihu kwa wengine na kadhalika. Huwezi kujidhabihu kwa wengine kama hauna maarifa na ujuzi wa neno la Mungu. Huwezi. Huwezi jidhabihu. Huwezi. So kujidhabihu kwako kunahitaji upokee maarifa ili ujidhabihu, ili uweze kujidhabihu kwa wengine. Kuwajibika kwako hakuwezi kuja hivyo tu kwa mawazo yako, hakuwezi kuja tu kirandaranda hapa na pale. Kutakuja the moment utapokea maarifa sahihi ya fundisho kupitia fundisho la Kristo. Haleluya. Huwezi wajibika. Lazima ukuwe na maarifa. Maarifa ya neno la Mungu. Failure to that you cannot. Huwezi ukawajibika kama hauna ufahamu, hauna maarifa. So nimesema kwamba huwezi ukajidhabihu kwa wengine, huwezi na kadhalika kama hauna maarifa. Maana hiyo maarifa ndio inazalisha hayo. Haleluya. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Act 2:42. Hiyo ndio wakawa, Matendo ya Mitume 2:42. Nasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Waliwajibika. Waliwajibika nini? Kudumu huku ni kuwajibika katika fundisho. Waliwajibika katika fundisho la mitume. Waliwajibika kufanya nini? Katika kuumega mkate.
Yaani katika neno, wakawajibika katika neno na kusali. Hiyo ndio uwajibikaji. Na uwajibikaji huu uliletwa na fundisho na maarifa waliopokea kupitia fundisho. Haleluya. Kwa hiyo jukumu kubwa la kanisa la mahali ni kumjulisha muamini kuwa na maarifa. That's the big business. That's the business kanisa has. In fact, that's the business the church has. It's just to inform a believer about the knowledge. Nasema kwa hiyo jukumu kubwa la kanisa la mahali ni kumjulisha, ama into bracket kumuinform or to inform kanisa. Kwa hiyo jukumu kubwa la kanisa la mahali ni kumjulisha, in bracket to inform muamini kuwa na maarifa, nothing else. Ni kuinform, to inform ama kumjulisha muamini kuwa na maarifa. Hiyo ndio jukumu. That's the business. That's the role of a church. That's the role of a local church. Hiyo ndio jukumu kubwa la kanisa la mahali. Jukumu kubwa, role function kubwa, kazi kubwa ya kanisa la mahali ni kumjulisha muamini kuwa na maarifa. Hiyo ndio jukumu la kanisa. The moment that kanisa alina hilo jukumu, that's what the church to follow with. Hallelujah. Aya, muda naenda kuenda. Wow. Muda unatukimbiza kutukimbiza. Muda unatukimbiza kutukimbiza. So nimesema kwamba kanisa, kwa hiyo jukumu kubwa la kanisa la mahali ni kumjulisha au to inform muamini kuwa na maarifa. Kama kanisa alichangii wewe kuwa na maarifa, na lichangiaje katika fundisho? Usisahau maarifa haya yanazungumzia. Hayakuji tu kwa kurandaranda tu, hayakuji tu kwa kukaa katika vikao ambazo hazina umuhimu. Zinakuja, maarifa yanaletwa katika fundisho la kitume la Kristo. Haleluya. So jukumu la kanisa la mahali ni hiyo tu kazi. Hiyo ndio kazi yake. Ndio kazi kubwa. That's the business the church has. It's only to inform the believers about the knowledge. And this knowledge comes through teaching of the word of God. Ni somo nzuri, ni somo refu na somo refu, ni somo refu kidogo. So tumeona mambo mengi, tumeona mambo mengi kuhusu kanisa hali. So because of the time, I think nataka tu tusukuma sukuma hii kitu mpaka mahali fulani tuachie kidogo, hata kama utakuja kuacha ama kumaliza. Hebu mtu anisomee Mathayo. Matendo ya Mitume 20:20, 2020, Acts 20:20. Tuone. Maana nasema kwamba jukumu la kanisa. In fact, mchungaji mahali ambapo unashiriki, jukumu lake anafaa a make sure waamini walio mahali pale wanakuwa katika maarifa ya Kristo. Ndio jukumu la mwamini, la mchungaji mahali ama la kanisa. Maana obvious kama naposema kuhusu kanisa la mahali, unajua liko na msimamizi ambaye ni mchungaji. Na unajua mchungaji kama hayuko rende watu wapokee maarifa, wafundishe neno vizuri, haliwezi fundishwa. Si ni kweli? So hiyo ndio kitu ya muhimu zaidi kwa mchungaji, na ndio kazi muhimu. 20 nasema aje? 20:20.
Mstari wa 20 anasema ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba.
Unasikia? Anasema aje? Anasema yeye hakufanya nini? Hakujiepusha
Na hicho ndio nilikuwa nasema, umesoma hicho hicho. So naona alikuwa anaenda nyumba kwa nyumba kufanya nini?
nyumba kwa nyumba kufundisha.
Si kwenda hapa hawaorodheshi kwamba tulikuwa tunakuja fulani akuji kanisani tunakuja kumtembelea, no. Lengo kuu ilikuwa ni kufundisha neno la Mungu. Wow.
So hakujiepusha.
So tukija kwako unafaa ujue kile kinafaa kituleta kwako mara mingi ni fundisho.
Nifundishe.
Hakuna kitu kingine. Hatukuji kujua vile mnaendelea na bibi yako ama na bwana yako. Hatukuji kuangalia mfaragano wenu. Kama itakuja wewe, lakini lengo letu kutupeleka mahali pale ni fundisho. That's why wherever we will go, hata kukuwa ni kwa matanga, tuta make sure fundisho tutaitandika. Na hata kama watu ni kwa matanga, lazima tufundishe. Maana lengo letu kwenda pale si kulia kwa matanga. Lengo letu kwenda pale, unafaa uende kwa nia kwamba naenda kufundisha. Hiyo ndio lengo langu. Ukiitwa hata kusika, maybe kuongoza ibada ya mazishi, maybe mfano kuna mtu amefariki, unaenda sasa kusika. Kwa sasa ndio utakuwa mtu pale ambaye utasimamia hiyo ibada. Nianze kuangalia ni mafungu gani nafaa nisome ya kuwafariji. Kwa sababu katika matanga ama katika kilio, wewe andika injili, then umalize, weke mtu kwa kaburi simple, weka mchanga, kwa nini ile? Maana unaweza kwenda kutafuta sasa. Unajua kuna si kila andiko unaweza soma kwa matanga. Unafaa utafute at least ile itawafariji. At least ile itawafariji. Alafu uende hapo na hakuna kitu umesema. Usitafute vitu za kuwafariji. Tafuta kuchapa injili. Haleluya. Wewe chapa injili. Maana anasema aje? Ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote liwezalo. Unasikia, liwezalo kuwafaa. Hakujiepusha. Lile neno ambalo lilikuwa linaweza kuwafaa. So ukiona umeenda kwa matanga na wewe ndio unafaa usimamie hiyo ama uongoze ile ibada, as long as unajua kuna neno ambalo linawafaa, usijiepushe, usilegeze. Ambalo niliwezalo kuwafaa, bali niliwafundisha waziwazi, nyumba kwa nyumba. I taught them. He taught them. Kwa muda. So ndio jukumu li. So unapotafuta kanisa la mahali, I think it will pick from there next time. Unapotafuta kanisa la mahali, jiulize swali hili ambalo tutakuja kuliona hapo, ndio I think tutaanzia. Kuna swali la kimsingi ama kuna jambo la kimsingi sana mtu anafaa awe nalo wakati anapotafuta kanisa la mahali. Ni jambo gani la msingi hilo? Kwamba hiyo kanisa jukumu lake kubwa ni nini? Hiyo ndio jambo la muhimu. Jambo la muhimu, jambo la msingi, jambo la msingi ambalo mtu anafaa kuwa nalo wakati anatafuta kanisa la mahali la kushiriki ni kuwa jukumu kubwa la hilo kanisa linalotafuta ni nini? What their main role? What their main role? What their business? Ni nini ambao kipaumbele cha jukumu lao kubwa la hilo kanisa ni nini? Hiyo ndio swali la muhimu ama jambo la msingi la kujiuliza. What their main function, what their main role? Ninapotafuta hapo ndio I think tuanzie. Tujiulize sasa. Ninapotafuta kanisa la mahali, ninapotafuta kanisa la mahali, jambo la msingi ambalo mtu anahitaji awe nalo ama ajiulize ni kwamba jukumu la hilo kanisa ni nini? Their main role, the main role of that local church ni nini? Unapotafuta kanisa la mahali. Na I think tutakuja kuendelea mahali pale, na mambo ni mingi, lakini nilikuwa nataka tusukuma sukume hii series, na I hope so far so good, so far so good. Unaweza saidia mtu anapotaka kutafuta kanisa la mahali. Ama kukutana na watu ambao wanasema wamefika mahali hawana mahali pa kushiriki kwa sababu wameumizwa mioyo. Na ni mchungaji ama ni mtumishi alikuwa mbia anatumika, lakini anakuambia nimeumia moyo kwa makanisa. Kwani umeenda makanisa ngapi? Makanisa mingi. Yaani tukakorofishana na mwingine, kwa mwingine nilitoka tu, hatukupatana, hata siku kakaa tukorofishane. Sasa unasikia huyo hata hatukukosana. Kuna mchungaji mahali pale nilienda, lakini huyo hatukukosana. Nilienda tu. Lakini kuna kitu niliona nilishuhudiwa mbeleni. So kabla nikuje tukosane, nikaona tu tutoke. Nikaenda kwa mwingine tukakorofishana kidogo, nikaenda. Nikaenda kwa mwingine. Sasa mpaka imefika mahali siendi kanisani kwa sababu ya wachungaji.
So
Huyo mtu kama huyo anahitaji msaada wa dharura. Yaani kama kuna watu wako ICU, huyo ni mtu wako ICU anahitaji msaada kabisa.
kabisa ni mtu kama huyo, eh? Emergency help.
Yeah.
Hiyo ndio anahitaji. Maana huyo mtu yani kwa hali mahututi, hali mbaya, mtu kama huyo unaweza msaidia. So far so good, I know, I'm sure, I'm very convinced kama umekuwa ukifuatilia unaweza msaidia. Hata tukiachia hiyo somo hapo, by the way, I'm very contented that iko sawa. Hata kama tutaipoza hapo, maana tuko na siku mingi na tumehifadhiwa siku mingi. Tumeomba na kupokea kwamba tumehifadhiwa siku mingi kwa ajili ya kulinena neno la Mungu. So hata tukiiposia hapo, tuipose hata miaka 2 ishe, I know and I'm very convinced if you have been following this tangu tuanze volume 1 mpaka sasa tuko volume 4 ama part 4, kuna mahali ambapo imekujenga. Haleluya.
Amen.
Lakini sema kwamba tunaacha, na hata kama tutaacha well and good, lakini nasema saa hizi niko very contented. Yaani nahisi kutosheka kwamba uko katika nafasi ya kusaidia mtu ambaye ako mahali pale. So karibu sana. Peleke mahali pale. So malizia.